Ha, Adumba. Natamani kuwa na wewe. Sijui utamchagua nani siku ya ngoma ya Ngote Ngote. Natamani unichague mimi.
Kwa jinsi ninavyompenda Adumba, angejua angenichagua mimi.
Wewe unampenda lakini unishindi mimi.
Unishindi mimi wewe. Mnajua nyinyi wengine mnampenda kwa vile anataka kuwa mfalme.
Wengi wanampenda kwa sababu ya utawala, lakini sio mimi.
Nani atakuwa malkia kwa mawazo yako?
Mimi hapa, mbona jawabu lipo wazi?
Wewe utanishinda mimi kwa kucheza ngoma Ngote Ngote?
Tutaona siku ya siku.
Akikuchagua wewe, sikio nitajinyonga nakwambia.
Acha kuweka nadhiri, utakufa bure.
Wasichana wote waliza Mbambadu akuchague wewe. Basi Adumba atakuwa na matatizo ya macho, sio bure. Afadhali Odamu ametokea, ubishi wetu utaishi.
Ubishi wa nini?
Kati yetu hapa, nani anafaa kuwa mke wa Adumba?
Yote kati yenu anafaa kuwa mke wa Adumba, na si nyie tu. Msichana yoyote alizaliwa katika ardhi hii ya Mbambadu ni haki yake.
Ha, hata ulikuwa baya.
Hakuna binadamu mbaya. Wote tumeumbwa na miungu ya mababu na mababu.
Ina maana ataona nafasi hiyo?
Ndiyo, kama ningehitaji, lakini kwa bahati mbaya sina nia hiyo.
Kwanza Adumba hawezi kukutaka wewe, mtoto wa mpiga ngoma.
Labda babake atamfundisha kucheza ngoma Ngote Ngote, atatushinda.